Ni fainali ya mashindano ya Ruvuma Basketball League. Fainali hii inazikutanisha timu za Hope the Winner na Ruvuma Stars. Lakini licha ya mashindano haya kuanza Julai 13 mwaka huu na kushirikisha timu nne tu, lakini mpaka hivi sasa Agosti 10 mashindano hayo bado hayajakamilika. Hiki kikanisukuma kukutana na wadau na wachezaji wa mchezo huo. Hapa wanaeleza changamoto zilizokwamisha mchezo huo, kubwa ikiwa ni ukosefu wa uwanja wa kuchezea mashindano hayo, lakini pia mashindano hayo yalilazimika kusimama kutokana na uwanja unaotumika na mchezo huo kuanikwa mahindi.
Kwa kipindi ambacho mashindano yalisimama, kiukweli ilituumiza, ilituondoa kwenye reli kwa sababu tulikuwa tupo kwenye ratiba ambayo inaeleweka. Wote tulikuwa tuna ratiba ambayo tunaitambua, lakini ghafla tukaja tukakuta uwanjani kumemwagwa mahindi na pasipo kupewa taarifa yoyote, tukawa hatujui mhusika ni nani na tunafanyaje ili kurekebisha. Bahati nzuri ni kwamba tulifanikiwa kurekebisha, tukampata mhusika, tukafanya mazungumzo, mwisho wa siku yakatolewa na tukaja kuendelea na mashindano, lakini ni kitu ambacho kinatusikitisha kwa kweli.
Changamoto zilizopo kwa sababu uwanja tunashare na watu wa netball, kwa hiyo unakuta muda wa mashindano na wao wanafanya mazoezi. Changamoto nyingine unakuta uwanja unatumika na watu wanakuja kuhifadhi mazao. Changamoto nyingine ni za watu mmoja mmoja, vijana kwa organize kwa pamoja. Kwa mfano sasa tumeandaa timu lakini tumeshindwa kubalance kwamba kila timu iwe na kocha iwe na kila kitu.
Toka mashindano haya yameanza, changamoto kubwa tulionayo ni udhamini wa mashindano. Tuna udhamini finyu sana wa mashindano haya. Hivi unavyoona timu zote mbili zinapambana kwa pesa ambayo wamechanga wao wenyewe shilingi 50,000 50,000, kwa sababu kulikuwa na timu nne ambayo imeweka total shilingi 200,000. Ndio hiyo pesa ambayo wanapambania.
Kufuatia changamoto hizo, hapa wachezaji wa mchezo huo wanatoa wito kwa wadau mbalimbali kusaidia ili kuweza kukuza mchezo huo.
Ya kuwepo kwa wadhamini kwenye mashindano haya, kwa sababu karibia kila kitu tulichokitumia tulibidi tuingie mifukoni tugharamie wenyewe kila kitu. Tulijaribu kutafuta ufadhili kutoka hapa na pale, lakini haikuwa rahisi kufanikisha. Lakini tukasema kwa sababu nia tunayo na nguvu tunayo, basi acha tufanye. Tukafanya kutoka mifukoni mwetu na hapa ndipo tulipofikia mpaka sasa. Kwa ni rai yangu sasa kwa wadau wote wa michezo mkoa wa Ruvuma watusupport katika hiki ambacho tunakifanya.
Wadau waje wajitokeze kwa wingi hivyo hivyo, ingawa wanasema mtoto akianza kutambaa atakuja ndo atatembea. Kwa hiyo tuanze kwa sasa hivi tunajikongoja kwa kutambaa, ili na maana tukianza kufanya mashindano tunaweza kupata wachezaji wa ndani ambao wanaweza kuturepresent mkoa.
Na hapa mashabiki waliojitokeza kutazama mchezo huo fainali walikuwa na haya ya kusema.
Michezo ni mizuri, michezo mizuri. Mashabiki hao si mchezo wa uelewi, wamependa tu mpira wa miguu, lakini netball, basketball washabiki ni wachache sana.
Labda una lipi la kuambia mashabiki ili wavutike kuja hapa?
Waje tu.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina.